Nyie sasa hivi wamekwisha, hawapo hao. Wangekuweko.
Wapo shekhe, kuna watu wanakwenda kuposa, mashallah alaiha, mtoto mzuri yeye na wazee wake, na anaulizwa mahari yake, anasema mimi mahari yangu chochote atakachojaliwa mume. Wapo shekhe, tena katika Dar es Salaam hii, mashallah.
Allahu akbar.
Sasa shekhe, mimi nimepata kusikia kuwa na mke mmoja ni udhaifu wa imani, ni kweli?
Mashaallah.
Kama ni kweli, naomba nipatiwe anwani ya madrasa Gongo la Mboto. Shekhe wa huko aliwahi kusema wanapatikana wake wema, japo sijawahi kufika huko, nimpeleke mume wangu, maanake siwezi kusema mume wa mtu, naanza na mume wangu, nimpeleke huko na mahari nitamtolea, kwa sababu mimi sitaki kupingana na amri za Mwenyezi Mungu, natakiwa mimi nitii.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sababu ya kwanza kufanya hivyo, na sababu ya pili, mume wangu asiwe mdhaifu wa imani.
Ndio. Ndio.
Sababu ya tatu, nimemfikiria yeye kwa kuwa taa huwashwa kwanza nyumbani, pia zawadi yangu kwake mume wangu.
Ndio.
Sababu ya nne, mke mwema pia atakuwa akapata stara. Sababu ya tano, tumehusiwa tutakiane mema na mazuri.
Ndio. Ndio.
Sababu ya sita, tumekatazwa kuzidhulumu nafsi zetu na kuzikalifisha nafsi zetu.
Ndio.
Yaani mwenye uwezo wa kula nusu kilo akila kilo 2 kaikalifisha nafsi yake, na mwenye uwezo wa kula kilo 2 akila nusu kaikalifisha nafsi yake.
Ndio Mama Fatma.
Na mume wangu uwezo anao, na hii ni haki yake.
Naam. Naam.
Na yeye mashallah sasa hivi ana uwezo sana, ana uwezo wa kila kitu.
Allahu akbar.
Yaani nikimpa gari au chochote, yeye uwezo wa hivyo vitu anao. Lakini zawadi yangu mimi kwake nampa mimi zawadi, nitamtolea mahari apate mke mwema, na wanawake wengine wafate, wasing'ang'anie waume, na hali wako wengine wanawake wanapata.
Ndio.
Mimi naanza na mume wangu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Mama Fatma. Maana sijui hata niseme nini, naona makamerameni huko wanashangilia.